Woyo woyo, wana Simba kidedea, wana Simba kidedea, wana Simba kidedea, wetu licheze kidedea, aina leo kidedea, tulicheze kidedea, maendeleo kidedea, wana Simba kidedea, wetu licheze kidedea, tulicheze kidedea, awoyo woyo woyo, wetu mfunge Platinum tumtie adabu, wetu mfunge Platinum tumtie adabu, wana Simba tetema, oh. Ai pamoja tetema, ai na leo tetema, ai baba tetema.
Okay. Basi sawa. Na ile hapa ni shangwe la mashabiki wa Simba kutokea mpira na maendeleo pande za Ushuani Upanga. Basi leo tutatetema.
Leo tunatetema mwanzo mwisho na tuna uhakika na tunachokifanya. Mi natumaini kwamba kikosi kiko vizuri na kuna maandalizi mazuri kuliko siku zote.
Kama mashabiki mmejipangaje kwenye War in Dar es Salaam, yani WIDA, kama msemaji wenu wa Manara ambavyo ametamba na ambavyo imechukuliwa kwa siku hii ya leo?
Kutamba kwake nadhani na sisi tunatamba hivyo hivyo kwa sababu tuko vizuri. Na tunakiamini kikosi chetu cha Simba Sports Club na tunaamini viongozi wetu, tunaamini benchi zima la ufundi na wachezaji mmoja mmoja tunajua uwezo wao. Kiukweli ni kwamba Simba leo haitamwacha mtu salama.
Wewe.
Kiukweli, na ndio maana hata mashabiki wa Simba penzi na wanachama wa Simba Sports Club na matawi yote kwa ujumla, leo tunakwenda kuisupport Simba yetu kwa hali na mali na kwa uhakika kwamba Platinum leo anakufa. Tumemuonea huruma ni tatu.
Umemwonea huruma?
Ni tatu.
Dadangu, nimekuona kwa tipo kwenye kipindi cha Kipenga una vibe sana. Kwanza hilo vibe limetokana na nini? Tuanzie hapo.
Yaani kwanza vibe langu na kwanza nina uhakika wa kikosi changu, maana Simba tuna kikosi kipana. Sio kipana tu kwamba labda bila sijui Boko bila, ndio maana kikosi kipana. Kwa hiyo wowote kambani.
Mashabiki wa upande wa pili wanasema nyinyi mnasema kikosi kipana lakini haikosekana Chama hamna kitu.
Sio kweli. Hayo maneno yao. Unajua mtapatapa hakosi kufa maji. Kwa hiyo wale wanatapatapa, yani wale wanatapatapa. Kwa hiyo nataka wafe maji. Sisi bila Chama, bila Mkude, bila nani, sisi Simba ndio maana kuita kikosi kipana. Waulize alowafunga Chama, alosawazisha bao Chama, alosawazisha babu, aliyekuwa anamuita babu ndo kawababua. Ili wajue kwamba Simba ni kikosi kipana. Walimtegemea Chama atafunga, alienda kuwafunga babu.
Yani
Yaani kifupi ni hivi, shughuli tuandae sisi, Kijola anashona jirani.
Wao wanaingilia
Kwa sababu Simba kama Simba wapo kwenye mashindano yao, na ndio maana wanasema kwamba wapambane kwa yao. Kila mmoja apambane na hali yake, kila mtu adili na mechi zake.
na hali yake.
Lakini wangu kuliko yeye, mimi sina shida na hana uwezo
nataka kusaidia kwako.
Shinda yawezia anawezaje kuyasaidia?
kunisaidia mimi kwangu hana, kwa sababu kwanza cha kwanza mimi nilikuwa next level, sasa hivi ni another level. Yeye hata next level bado hajafika.
Hana wala another
Kwa hiyo huyo ni mtu ambaye siwezi kushindana, tayari yuko nyuma, yani katika maendeleo.
kwa nyuma ya maendeleo.
Kwa upande wa maendeleo yeye yuko nyuma sana. Kwa upande wa kitimu na jinsi na program za timu zinavyotakiwa kuwa, wao wako nyuma sana. Sasa hivi biliani pale wachezaji wanakula pension pale, kwa wenzetu sasa wanapambana na mafuriko.
Sasa mzee wangu wewe njoo kidogo. Hamna huyu mwamba akasema goli tatu. Nitajie first 11 ya leo Simba ambayo ungetamani ianze pale juu kwenye uwanja wa Mkapa.
Yaani kwa juu mimi leo natamani pale anaanza John Bocco.
First 11 nzima, yani unatamani iwe vipi leo?
Fetelezi mzima yani iwe vipi kivipi yani taichi.
Kikosi ambacho unatamani kianze leo kwenye mchezo wa leo.
Kwa mchezo wa leo, yani kocha leo wa kwanza kwanza mbele kwanza nakupangia.
Tuanze nyuma, tuanze mbele.
Nyuma. Nyuma kwa kweli itakuweka vitu vigumu. Bado sababu kikosi cha leo kwa nyuma kama kawaida ninavyokijua. Pembeni kama kawaida ninavyomjua huyu anaitwa nani huyu? Kidogo hapo pana tatanishi kidogo. Maana kikosi cha leo bwana.
Nani anataka first 11? Njoo mwanangu, njoo taje first 11 ya leo. First 11 ya leo unatamani iwe vipi?
Goalkeeper Aishi Manula, namba 2 Shomari Kapombe.
Tatu Mohamed Hussein Tshabalala. Nne anacheza Onyango, tano Wawa, sita Tamweka Erasto. Saba Luiz. Nane Lalibwalia. Tisa sasa pale sina uhakika yoyote huyo. Boko kati ya Boko, Kagere.
Maana tunao wengi.
10 wote.
Kwa hiyo kwa kosi hilo alitaja brother hapa leo atoki.
Mimi nimesema kwetu sisi sio hiari, ni sheria. Unajua sheria huwa haitakiwi ipingwe. Sheria unajua inatakiwa ipingwe. Yaani hii ni sheria kuwapiga wale. Sasa hivi tutakuwa tunawapiga watu hawa.
Wawili.
Nashangaje?
Nani na nani? Nani na nani?
Uto na wenza uto. Maana hawajaenda kuwapokea, sijui wale waliowapokea waliwaibia simu, sasa walishindwa kuwapokea na hawa. Wameogopa watawaibia simu, hilo ndo tatizo.
Okay, hofu yangu kwamba mmejipanga, mnaenda na matokeo yenu mfukoni, mmejipanga likitokea ambalo hamjalitarajia leo. Ambulance zipo.
Sisi uzuri wa Simba hatuzimii wala hatufi. Matokeo tunajua matatu: kufungwa, kufunga, kusurua au kunini, kutoka sare wanaita eh? Ehe, kwa hiyo hiyo sisi yote tunayo. Lakini asilimia tumesema sheria tunawapiga wale na uto. Yaani tukiwapiga wale tunawapiga na ndugu zao uto.
Mapokezi FC.
Mapokezi FC.
Wale wanaitwa Mapokezi FC. Unajua wale wenzetu hata juzi kati walifanya mkutano wa viongozi wa matawi pale kwao, lengo na makusudi kwenda kuwapokea wa Nigeria. Lakini kwa bahati mbaya
Wenzao waliwaibia simu, sasa wakaamua
mwisho wa siku yani wenyeji wanapokea wageni afu wanawaibia. Lakini mwisho wa siku kwamba wamebaki na aibu. Na ndio maana hata hii ya juzi hawakwenda kupokea kama walivyowapokea wale wa mwanzo. Hakukaa vikao kama mwanzo. Ila mimi nasema tu kwamba watapata tabu sana. Sababu wanapoiangalia Simba wanashindwa kuikaribia kwa sababu Simba mifumo yake ni tofauti na wao. Wanacheza na mitandao, lakini Simba wanawaangalia kwanza. Wakimaliza hapo shughuli wanaionyesha uwanjani.
Sawa, nataka tulizungumzie swala la Jonas Mkude kama mashabiki wa Simba, wanachama na nyinyi ndio timu yenu pendwa hiyo, leo mnaenda kuitazama. Swala la Jonas Mkude kwanza mmelipokea vipi kama mashabiki?
Swala la Jonas Mkude lipo kiuongozi zaidi, kwamba maamuzi ya Simba atakavyoamua, sisi mashabiki wapenzi na matawi yote ya Simba tunayapokea kwa sababu uongozi ndio ulioamua. Swala la Mkude liko kiuongozi zaidi. Kwa hiyo sisi kama wanachama wa Simba Sports Club, kazi yetu si kuangalia Simba namna gani wameandaa mashindano yao na sisi namna gani tunaenda
na wachezaji wao.
Na tunachokiangalia sisi tunawezaje kuisupport Simba kwa ngazi kwa ngazi. Mambo ya wachezaji tunawachia wao kwa sababu wao ndio wanaosajili. Wanaposajili wao si kazi yetu kuwasupport. Na wakileta mchezaji si kazi yetu kumpokea kwamba ni mchezaji wa Simba Sports Club, na sisi tunachokisema kwamba uongozi tunauamini hatua kwa hatua.
Tangu utaka kutoa neno kuhusiana na Mkude na wewe
Hilo swala la Mkude tunarudi pale pale ni la uongozi. Maana kwa nini walimsimamisha wanajua uongozi. Sasa ukiniuliza mimi Mkude amekosa nini utanionea. Ili hatutaki uto apate maneno.
Kwa nini Uto anaingiaje hapa?
Wenye maneno mengi utasikia Mkude, Mkude.
Okay, msimu uliopita mlichukua makombe matatu, FA na la ligi na ngao ya hisani. Matarajio yenu kama mashabiki wa msimu ni yapi?
Tunachukua makombe yote yaliyobakia. Yaani yote ya mwaka huu manne yote.
Safari manne.
Sikiliza. Kwa leo kwanza niseme kabisa kwa jina naitwa Jacqueline Hamadi. Shabiki la Simba kindakindaki, shabiki la Man U kindakindaki. Mimi nasema hivi leo tunaenda kumaliza. Tukimaliza tunapanda chombo zenji. Tunafata Kombe la Mapinduzi. Tukishatoka hapo tunakuja FA. Tukimaliza tunabeba, tukimaliza ligi kuu. Kwa sasa nasema utopolo manne, matatu. Manne kakalama, sikiliza. Manne. Kwa hiyo sasa sikiza nikupe habari. Hao makwasukwasu, utopolo, wazee wa bahasha jukwani watapata tabu sana. Ushaelewa? Hii ndo Simba. Another level, sio next level, another level. Kwanza ngoja nikwambie kuna clip inazunguka. Wanamfananisha Mugalu na Samponga. Ushaelewa? Samponga huyo huyo.
Samponga ndo nani?
Kama niona golikipa alikosa goli. Angalia Samponga kacheza mechi ngapi? Mugalu ngapi? Ana goli ngapi? Acheni kufananisha zambi kwa Allah, kwa Mwenyezi Mungu, msimfananishe Chris na Sam.
Pong. Ni hayo tu.
Mavoko njoo tuliamshe mwanangu, njoo tuliamshe. Njoo tuliamshe tupunge show.
Awoyo woyo woyo. Woyo woyo woyo. Aina kwambia Platinum inatia huruma sana. We jamani, Platinum inatia huruma sana. Nakwambia Platinum watapata tabu sana na leo Platinum. We baba Platinum. Woyo woyo woyo. Aye wape habari yao baba e, Simba kiboko yao baba e. Aye wape habari yao baba e, Simba kiboko yao baba e. Aye Simba kiboko yao. Aye Simba kiboko yao. Wenilizani wana. Wenilizani wana. Kwenye vikao vyao wamebugi, wamekanyaga, wamebugi, wamekanyaga. Wanangu, chini kuna moto, chini kuna moto. Awoyo woyo woyo. Aye wamebakia umbea wageni kuwapokea. Wamebakia umbea wageni kuwapokea. Uwe shughuli ajali kwa Kijola ameshona, shughuli ajali kwa